Heshima zote na utukufu, Baba naomba pokea heshima, heshima zote na utukufu, Baba naomba pokea heshima zote na utukufu, Baba naomba pokea heshima, heshima zote na utukufu, Baba naomba pokea heshima, heshima zote na utukufu, haleluya. Pokea kubali Bwana heshima zote na utukufu, Baba naomba pokea heshima, heshima zote na utukufu, Baba naomba pokea heshima, heshima zote na utukufu, Baba naomba heshima zote na utukufu, Baba naomba pokea heshima zote na utukufu, Baba naomba.
Ni siku maalum, hii ni siku njema ambaye Bwana umefanya kwa ajili ya kila mmoja wetu. Ni kwamba hawatarudi jinsi walivyo. Bwana, waliokuja wakiwa wametekwa atakuwa amefunguliwa. Walikuja wakiwa na udhaifu watatoka na nguvu. Waliokuja wakiwa wamechanganyikiwa watarudi wakiwa na ufahamu. Wasiokuwa na mwelekeo watarudi wakiwa na mwelekeo. Neema yako Bwana izidi juu ya maisha ya kila mmoja. Bwana, pokea sifa. Asante kwa kibali ya Roho Mtakatifu ambaye Bwana unaendelea kutusaidia nalo kwa ajili ya kanisa lako. Kila mmoja mkononi mwako Mfalme, wacha neema yako izidi kwa ajili ya utukufu wako. Tunapoendelea kuenda kusikia neno lako Bwana, ni chombo anayesimama, na wewe ndiye Mungu utumiaye jinsi upendavyo kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu ninaomba na kukuamini. Hebu tuchapie Mungu wetu makofi mazuri. Nataka tu kuchukua fursa hii niweze kuleta mtumishi wa Mungu, alafu ndio aweze kutupeleka katika hiyo hamu ya kusikia neno la Mungu, na itakuwa ni baraka sana kwa jina la Yesu. Si ninaomba tu kwa heshima tusimame tuweze kunisaidia kuleta Na itakuwa ni baraka sana kwa jina la Yesu Kristo. Ushikanishe tu makofi yako mtumishi wangu anapokuja. Karibu sana mtumishi. Mungu akubariki sana katika hiyo nafasi. Amen.
Kipro Yesu. Bwana asifiwe. Basi sitaramagide ke yokore kanda joko. Alafu taramagide bo Yesu da kanina joko. Ni vizuri wale wanakaa wanasimama, ni vizuri tu tupate nafasi tukae ili tuweze kuendelea, kwa sababu Mungu wetu amekuwa baraka na amekuwa mwaminifu kwa namna nyingi. Kwa hivyo ubarikiwe sana mtu ya Mungu, na Mungu wetu ametubariki kwa njia aina nyingi siku ya leo, kwa sababu ninaamini yeye mwenyewe amekuwa hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni baraka sana kwa ibada ya leo. Nashukuru Mungu sana, mtumishi wa Mungu Pastor James pamoja na mke wake pia na kanisa yote wa Kiwanja na pia kanisa ya Lowagila na kanisa la Karemara Atan. Mungu awabariki sana na awazidishie neema yake, kwa sababu hakuna njia zingine ambaye tunaweza ona Mungu kama sio katika ibada. Ibada ni sehemu ya watu kuonana na Mungu kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu analosema nasi. Kwa hivyo Mungu wetu amekuwa baraka na ametumikia nafasi nzuri kwa neema yake ya siku ya leo. Kwa hivyo singependa kwenda mbali, na sijui kama kuna wageni wale pengine wanijui. Ninaitwa Peter Lochi, wala jina lingine naitwa Ruwagila, na Ruwagila ambaye Yesu Kristo amemuokoa katika ile hali ya kifo ya ulimwengu ambayo inaitwa dhambi, na Yesu Kristo akaniokoa kupitia Injili niliyosikia akitangazwa na wahubiri. Kwa hivyo ni baraka sana. Na mimi siku ya leo sitaenda mbali, ningependa tu kwa sababu leo tuko hapa kwa sababu ya ubatizo. Ibada wetu siku ya leo inahusu ubatizo. Ubatizo. Mwambie mtu siku ya leo ni siku yetu ya ubatizo. Kipro Yesu. Salamia mtu tu kwa nguvu na kwa sauti. Mwambie leo ni siku ya baraka. Tunaipokea mafundisho kuhusu ubatizo. Amen. Ni wangapi wako kwa sababu hiyo hapa? Wale watabatizwa leo. Kama tu utabatizwa leo, inua mikono yako. Haleluya. Taramaki Yesu, taramaki kandajo. Ni wangapi walibatizwa? Amen. Taramaki Yesu, taramaki kandajo. Ibiarta leo itwani ni kutia ubatizo leo. Kwa sababu siku ya leo ndio tutapokea ubatizo ya maji na pia ubatizo ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hivyo sehemu hiyo mbili ni sehemu ya baraka sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo mimi sitaenda mbali, ningependa tuende tujifunze neno la Mungu linalohusu ubatizo. Tungependa watu wengi sana sana au wanauliza kwamba ubatizo ni nini ama ubatizo inaeleweka kwa njia gani? Watu wengi wana ubatizo wa aina nyingi, na katika ubatizo aina nyingi hizo madhehebu nyingi wanajiwekea ubatizo zao, na hata ulimwengu katika dini inaitwa dini ya jadi wanatengea watu ubatizo wa aina nyingi. Katika utamaduni pia kuna ubatizo ya kusama katika jambo fulani. Kwa sababu gani? Kama huna Kristo katika maisha yako, unaweza jiingiza kwenye dini usiofahamu mahali inakupeleka. Ndio maana unaona hata katika hali yetu ya utamaduni wetu kama jamii ya Turkana tunapokeanga ubatizo pia katika utamaduni, ili wewe uweze kukamilika kuwa Mturkana kamili, mtu ya kilani fulani, ni lazima ubatizwe chini ya desturi na mila ya jamii hiyo, ili uweze kuwa mtu wa jamii hiyo, ushikamane pamoja nao, alafu unahesabiwa kwamba wewe ni wa pande hiyo. Bwana asifiwe. Lakini sasa hapa tunazungumzia kuhusu ubatizo ya kuzamishwa kwenye maji ili tuweze kuwa wafuasi wa Kristo. Bwana asifiwe. Yaani kutenganishwa na sehemu moja hadi kwa sehemu nyingine. Yaani tunatoka katika sehemu moja tunaenda kwingine ili tuweze kuwa wafuasi wa Kristo Yesu. Yupo Yesu. Wewe siku ya leo utakuwa mfuasi wa nani? Tumetoka katika kilani aina nyingi. Kupudunti mwana nate alo machere. Alo salala. Lo kuduntala pucho, lo kuduntala tawai, lo kuduntala moroko alu daw ya waneke. Lakini katika hali ya jumla kama jamii ya Turkana tunapokea yeye etali. Lwala mpaka tadhapana yo katadhapani untarau kona. Tubura ngapuro. Haleluya. Alafu itembo wa. Lakini abakiwa batamare egelalo. Amoja tone egelalo. Ni lazima tubatizwe, na ubatizo maana yake nini? Ni kuzamisha kwenye maji nyingi. Yabatizwa yanaye kuzamisha wapi? Kwenye maji nyingi. Lakini tunangependa kusoma kitabu cha Mathayo 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 17. Na tutaangalia pale ili ubatizo ya maji ama ubatizo inaenda inagawanyika kwa mara tatu hapa. Tunataka kuangalia hapo, na ningependa mtu atusomee. Mimi singependa kwa sababu muda simesonga, aweze akaturuhusu tuweze kuendelea sana, lakini tutaenda kujifunza hapa kwa muda chache ili tuweze kuingia kwenye ubatizo wetu ya siku ya leo. Alakia tuandike somake atusomee hiyo kitabu cha Mathayo 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 17.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Wakati hiyo ikamjia Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika, akizungumzia watu toba, wakasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani,
Wazee wa Israeli wa na Isaya ya wabali wewe kweli amoro irwale.
itengenezeni njia ya Bwana, nyanyosheni mapito yake.
Tasubatizo.
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la zinga la ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Jordani,
Wakaendea katika sehemu zote kando kando la Yordani,
naye akawabatiza katika mto wa Jordani,
wakabatiza watu hawa kwenye mito ya Yordani.
huku akiziungama dhambi zao.
Hapo ndio watu waliziungama dhambi zao. Yaani ubatizo tunazamisha kwenye maji tukimaanisha kwamba tunaungama dhambi zetu. Batizo maana yake ni kuzamisha, alafu kuzamisha inamaanisha kwamba ni kutubia dhambi zetu.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake,
Wakaona baadhi ya watu wa Mafarisayo wakimjia ubatizo wake, akawaambia,
aliwaambia, enyi wazao wa nyoka,
enyi wazao wa nyoka,
ni nani aliwaonyesha ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
ni nani amewaambia kwamba mkimbie adhabu inayokuja?
Basi zaeni matunda yapasayo toba.
Haya, zaeni nini? Matunda ipasayo nini? Toba. Kanisa la Mungu aliyebatizwa ataungana na Mungu kupitia kuzamishwa kwa maji, wakionyesha kwamba wanatubia dhambi zao. Baada ya kutubu Dhambi zao wakazaa matunda inayokuwa matokeo ya kutubu. Bwana asifiwe. Matunda yanayostahili nini? Toba. Yaani njia inayoonyesha kwamba wewe uliyobatizwa umebatizwa pamoja na Kristo, na sasa wewe utazaa matunda inayostahili nini? Toba. Matokeo ya toba ni nini? Tuendelee.
Wala msiwaze mioyoni mwenu
Msiwaze moyoni mwenu kwamba ya kwamba tunaye baba Ndiye Ibrahimu.
kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto.
Kwa sababu Mungu anaweza kumwinulia Ibrahimu mtoto katika nini? Haya mawe. Mungu anaweza kuinulia Ibrahimu mtoto katika haya mawe ambayo ziko katika nyika.
Na choka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Sasa choka, unajua choka? Ayet. Anangato leo kwa uruni ayeta. Ametoka hilo.
Ngito.
Angito. Ametoka huo makini tukifika mstari wa 11, makinika hapo. Kuna kitu utaona pale. Hapo ndio kanisa ikagawanyika mara mbili. Ulimwengu ukagawanyika mara mbili pale, alafu kuna wale watakao faa katika ufalme wa Mungu. Endelee pale.
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Miti yoyote isiyozaa matunda itakatwa na kutupwa motoni.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba.
Mimi sasa nawabatiza kwa maji kwa ajili ya nini? Ya toba. Unaona toba? Yuko Yesu. Yaani ubatizo ni siku wewe unatenganishwa na nini? Na dhambi kabisa. Unaingia kwenye mtu aliyetubu na akitembea katika uaminifu ya Mungu. Kutembea kwa unyofu na kutembea na Mungu na kuishi na kibali. Haleluya. Kibali atakuwa na wewe ukizaa matunda inayostahili toba, kwa sababu umepokea maagano, umeshirikiana na Mungu katika maagano hiyo. Endelea.
Bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi,
Huyo ajaye nyuma yangu ana nguvu kuniliko,
wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Sasa huyu ambaye anakuja nyuma yangu ana nguvu zaidi, wala mimi hata sistahili kuvua nini viatu vyake, kwa sababu huyo atabatiza kwa Roho na nini? Na moto. Unaona pale kuna ubatizo, Yohana amebatiza kwa maji, na hapa katika Kristo imetokea ubatizo mbili. Bwana asifiwe. Umetokea ubatizo ya Roho na ubatizo gani? Ya moto. Na pale Yohana amezungumzia kuhusu choka ya kukata miti na isiyozaa matunda inatupa wapi? Motoni. Saa zingine watu waeleweki katika hii ubatizo ya moto na Roho, wanafikiriaga zote ni ubatizo ya Mungu mzuri. Kuna watu wanasikia wanasema siku ya leo ni siku yetu ya kubatizwa kwa Roho na nini? Na moto. Leo tuombe Mungu tubatizwe kwa Roho na nini?
Moto.
Kwa moto. Saa zingine tunakosa kuelewa maandiko. Ubatizo ya Roho Mtakatifu, kuna watu watapakwa mafuta, wakatumikia Mungu kwa uaminifu, wakatokea watu wajasiri wanapobatizwa, watakuwa na watu watakaohubiri. Hata ukiambiwa siku ya leo utakukata kichwa, hataki kujali, maana amejazwa na Mungu kupitia mafuta ambayo ametiwa, atahubiri mpaka gerezani. Bwana asifiwe. Maana ametiwa mafuta ya ujasiri, Roho Mtakatifu imemjaa. Bwana Yesu amebatizwa, amepakwa mafuta. Lakini hao wenye wamebatizwa kwa moto, hao ambao wamebatizwa kwa moto ni wale ambao walikataa kusikia injili ya toba. Ni sehemu ya yale makapi. Bwana asifiwe. Wale makapi waliokataa kusikia, waliokataa kutubu, waliokataa kusikia na kuzaa matunda istahiliyo toba. Biblia inasema kwamba pale ndio Mungu mwenyewe wakasema Imeshaanguka kwenye shina ya nini? Ya miti. Endelea sana hapo.
Ambaye pepeto lake li mikononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Ndio. Sasa unaona hapo. Bwana asifiwe. Usiwaonage watu wanapotembea na wewe ufikirie wote wanaenda kwa Mungu. Naona hapa ubatizo ya moto. Batizo ya moto hii ni hukumu. Kwa sababu gani? Makapi ilikusanywa na ngano ikakusanywa ikawekwa kwenye ghala. Endelea hapo, tunataka sana kusikia siku ya leo habari ya ngano. Hatutaki mambo ya makapi hapa.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Jordani kwa Yohana ili abatizwe.
Yesu alisema atakuona wanatoa nje ya kweli ngano.
Kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Sasa unaona hapo kuna mambo hao wawili wanazungumza hapo.
Basi akamkubali.
Wakafanya nini? Wakamkubali. Kuna mambo yalitendeka, kuna sababu, kuna makusudi. Kwa sababu gani? Ulimwengu mzima yuko nyuma ya Kristo Yesu. Na baba Yesu mwenyewe akasema, kwa sababu ni agizo, fanya hivyo. Haleluya.
Amen.
Fanya hivyo kwa sababu hivyo ndio inastahili ulifanya. Alafu Yesu alikuja kufanya nini?
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunikia,
Hiyo mbingu ikafunguka.
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua
Pia ule tawabu kwenye
akija juu yake.
Endelea.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema,
Ningependa kusikia hiyo sauti alisema nini?
huyu ni mwanangu mpendwa wangu anayependezwa.
Huyu mwanangu mpendwa wangu nimependezwa nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mwana wa Mungu ambaye ni Kristo Yesu amependezwa baba yake. Anasema huyu ambaye ninyi mmebatiza nimependezwa naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi wote tumekuwa chini ya huyu ambaye amependeza nani? Mungu. Wale wanaokuwa ndani ya Kristo Yesu umependeza Mungu. Kama Yesu alivyo, umependeza Kristo. Kwa sababu tumeungana, tumeona watu wakibatizwa, wengine wakaambiwa, nani amewaambia mkimbieni hukumu ya Mungu? Yaani wazao wa nyoka. Wazao wa nyoka ni watu wanaopuuza. Ni mfano ya makapi ya ngano. Ni mfano ya watu ambao wametengewa hukumu itakayokuja. Lakini sasa amechanukaje? Ni nani amewachanua? Wameona ubatizo ya watu wakisimama mbele ya Yohana Mbatizaji, wamemwona Yesu Kristo akiingia, na wao pia wakamzunguka, wakataka ubatizo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili waweze kukimbia hukumu. Ili hukumu ambayo tunataka kupitia ubatizo ya moto ni hukumu ya milele. Yule ambaye ana mamlaka ya kubatiza kwa Roho na moto ni Yesu Kristo peke yake. Yohana Mbatizaji hakuwa na uwezo wa kuteketeza watu. Bwana asifiwe. Hakuwa na uwezo. Wanasema mimi ubatizo yangu tu ni ya maji, lakini kuna yule ambaye anakuja nyuma yangu, yeye ndiye atabatiza kwa nini? Kwa Roho na moto.
Na moto.
Sisi tutabatizwa kwa Roho ya Mungu. Haleluya. Sisi hatutabatizwa na roho ya moto. Sawa sawa? Hatutabatizwa na moto. Tutabatizwa na Roho Takatifu ili tuweze kuwa tumzalie Mungu matunda yanayostahili toba. Bwana asifiwe.
Amen.
Ubatizo hiyo ndio siku ya leo tunazungumzia mambo yake. Kulingana na vile mgawanyiko ya ubatizo, tumeona kuna ubatizo ya utamaduni, lakini ubatizo tunayozungumzia ni hii. Kwa wale ambao siku ya leo watakuwa katika kipindi cha ubatizo. Haleluya. Sasa matunda yanayostahili toba itasaliwa kwa namna gani? Yesu Kristo baada ya kuhubiri injili yake duniani kote, na akawa na mataifa wengi waliofuata, wakawa wafuasi wanafunzi wake. Naye wakati alipotoka ili aweze kwenda mbinguni, akawachia watu habari ya toba itangazwe kwa mataifa yote yote. Haleluya.
Amen.
Waliobatizwa Majukumu. Tutaangalia Yohana iliyo Mathayo 28 pale mstari wa 19 hadi 20. Tutajifunza tu namna ya kuzaa matunda inayopasa toba. Kama wewe umetubu, umefanyika mwanafunzi wa Yesu ama mfuasi wa Kristo, na unastahili kufanya nini? Hakuna kazi nyingine ya kufanya kanisani, hakuna kazi nyingine ya kufanya kwa community, hakuna kazi nyingine ya kufanya dunia hii kama sio njia ya kufanyika mwanafunzi na kuenda kufanya watu wanafunzi wa Kristo Yesu. Siku hizi dunia wamegeuka, watu hawataki kuelekeza watu wao wanafunzi wa Kristo, watu wanataka kufanya watu wafuasi wao. Yuko Yesu, wanataka kuwafanya watu wao wafuasi wao, na watu wamekosa kufuata wao na pia wamekosa kufuata Mungu.
Amen.
Ndio unaona hakuna mtu anayefuata mchungaji wake, hakuna mtu ambaye anafuata Mungu. Sasa watu wamekaa pembeni. Tusomee hapo.
Yesu akaja kwao akasema nao,
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia,
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepewa mamlaka yote pamoja yote mbinguni na wapi?
Yote.
Duniani. Sawa?
Basi enendeni
Sikia sasa hapo.
mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi,
Sasa enendeni duniani kote mkawafanye mataifa yote kuwa nini? Wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu,
Alafu
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
na kuwafundisha kushika yote niliyowaamuru ninyi.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote
Mimi nitakuwa pamoja nanyi siku zote
hata ukamilifu wa dahari.
hata ukamilifu ya dahari. Haleluya.
Amen.
Hii ndio agizo Yesu Kristo ametoa kwa watu ili wathibitishe toba yao, ili waweze kuthibitisha kwamba sisi ni wafuasi wa Kristo. Na Yesu akaomba wanafunzi wake ama wafuasi wake agizo hili kama matakwa yake aliyotoa. Na jambo hili hakuna tafadhali. Kuanzia Yesu aliponena miaka 2000 na kitu, leo bado hii neno inazungumza, sema basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa nini? Wanafunzi wangu. Nilishukuru leo watu walikuwa wanashuhudia kuhusu kazi iliyofanyika kupitia Injili. Hiyo ni matunda ya toba. Kama ingekuwa watu wa kuhubiri hatungekuwa hapa. Kwa Yesu hatungekuwa hapa.
Amen.
Kama ingekuwepo watu ambao wamemtii agizo la Mungu, hatungekusanyika hapa. Sisi hao wote tungekuwa kwa maneno huko, tungekuwa tunatengeneza chang'aa huko, tungekuwa sasa tunafungana na jamii huko kwa kijiji. Lakini tumekuja hapa kama wafuasi wa Kristo ili kuweza kutembea na hii agizo ambayo Mungu wetu ametupa. Na Yesu Kristo akatoa agizo hilo, akawaambia walipokuja kuabudu, wakamuomba, akawaambia kwamba enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na tena mimi nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu ya nini?
Dahari.
Ya dahari.
Amen.
Unaelewa hapo? Alafu baada ya hapo mwafundishe kuyashika yale ambayo nimefanya nini?
Nawafundisha.
Nimewaamuru nyinyi. Baadhi ya ubatizo ya kubatiza watoto iko siko na watu mahali watu wanaona wanabatiza hata watoto. Kuna watoto wanabatiza watoto hivi, tunaona hapa batizo ya watu wazima, kwa sababu mtu mzima ukimuongoza kwa yale ambayo tuliyoamriwa ataelewa, si ni kweli?
Amen. Ndio.
Lakini watu wengi walipotengeneza namna ya kuja kubuku watu kama hoteli, yaani wewe unataka ukatia chamba ya kanisa lako mahali, unakuja kubatiza watoto, ndio mhubiri mwingine asikuja asiweke kanisa kwa watoto, unabuku. Hiyo ni ujuzi ya watheolojia ya kiulimwengu wa dini. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu unakuja kuweka hiyo watoto Ubatizo kwa maji ya kikombe. Nasikia hapo? Kwa kikombe ili ubuku hiyo mtoto asichukuliwe na mtu mwingine. Unabuku kama hoteli. Ile kitu yote ambayo iko hapo ni ya hiyo mzazi na hiyo mtoto. Na hiyo hata mzazi ulifanya fanya hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa katika hali ya mambo kuhusu Baba. Kwa nini tunabatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Katika hapa kuungana na Baba yetu wa mbinguni, ni lazima ubatizo uliobatizwa kwako iwe na kuelewa. Uelewe utofautisha na namna yako ya kumheshimu Baba na kumheshimu Mwana na kumheshimu nani? Roho Mtakatifu. Kwa sababu Mungu kwa yule mtu amemtii, anamuelewa cheo chake. Lazima wewe utamuelewa nini? Cheo cha Baba. Lazima tuelewe kwa Baba wala na mapenzi. Lazima tuelewe kwa mbinguni, kwa Yesu. Na lazima umheshimu kulingana na cheo chake ambaye mtoto mdogo, mtoto mchanga hawajui cheo cha Baba. Bwana Yesu hawajui cheo cha Mwana, hawajui jukumu la Roho Mtakatifu.
Amen.
Sasa tunapoamrishwa na Yesu Kristo kwenda kufanya wanafunzi, ni lazima utembee kulingana na nini? Na mwongozo. Tuenende katika mwongozo na tuende kufanya wanafunzi. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio kazi. Na ubatizo, tunapoenda kuungana na Kristo katika ubatizo hiyo, ni lazima tujue ya kwamba ubatizo tuliopokea inaunganisha maisha wetu na Kristo, na sisi tutadhihirisha kwamba sisi tumemtii Mungu, tumaanisha kwa maisha wetu ya kawaida ya nje. Kuhusu ubatizo hiyo ya kuzamishwa kwa maji, sisi inaonyesha kwamba hiyo ni kwa njia utakapoungana na Mungu kupitia kifo cha mwanawe na kufufuka kwake katika hali ya kawaida ambayo iko life.
Amen.
Na mahali pengine unaona mauti inaenda inaungana na ubatizo.
Amen.
Na hapo pia unapata tena kwa katika kitabu cha Warumi 6 mstari wa 4 unapata tena pale kuhusu mahali ambapo sisi tunaungana na Kristo kupitia mauti. Hake tunabaptizwa imeenda imeungana nini? Imeungana na ubatizo. Yaani kifo ya Mkristo imeungana na ubatizo kuwa kuna nguvu. Kwa hivyo maana ya kuzamishwa kwa maji, wewe umekufa kwa ile hali yako ya kawaida ya dhambi zako, dhambi zako zimekufa kupitia hiyo ubatizo, wewe utakuwa unatokea kama kiumbe mpya, utamwishia Mungu kuwa kiumbe tofauti. Kutoka katika eneo hiyo ya mauti na dhambi, unafufuliwa upya, ufanyike kiumbe mpya ambaye umevalishwa wokovu kupitia matunda. Sisi tutatolea Mungu njia inayothibitisha kwamba sisi ni watu tulioungamia dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tumeokolewa. Sasa tusomee hiyo Warumi 6.
Warumi 6 mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
Sasa unaona sasa hapo ubatizo imeungana na mauti. Paulo akawaambia Warumi kwamba kwani tulipookolewa tutadumu kwenye dhambi? Maana kuna watu ambao wanaweza wokoka na waende wadumu katika dhambi tena. Na Paulo hapa akawaambia Warumi kwamba ile toba tuliyopokea, je, tulipokea toba ili tuweze tena tuwe wafuasi wa dhambi? Na akawaambia kwamba basi hatutaenda tena kudumu katika dhambi. Ile hali ambayo Kristo ametuunganisha, tulikufa pamoja naye.
kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba,
Yaani tulikufa pamoja naye, tukazikwa pamoja naye, ili kwa namna ambaye Mungu alimfufua katika utukufu wake.
vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Hivyo hivyo sisi tuenende katika nini?
Upya wa uzima.
Upya wa uzima. Njia ya dhambi na njia ya mauti imetenganishwa kwa ubatizo. Sasa tuko kwa njia upya. Haleluya. Wewe wakati unapofanyika kiumbe mpya, umebatizwa, usienende tena katika masharti ya dhambi. Sisi tutafufuka pamoja na Kristo kulingana na vile ufufuo wake, maana tutaishia Mungu katika upya wa utakatifu. Haleluya.
Amen.
Tutaishia katika upya. Hii hali ya Kristo Yesu alipotaka sisi tuweze kutumikia Baba, tutumikie Mwana, tutumikie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatupa jukumu ya Baba. Hiyo ndio sehemu au anatembea kwa utatu. Sawa sawa. Kila mmoja ana kazi yake. Mwana ana kazi yake, Baba ana kazi yake, na Roho Mtakatifu ana kazi yake. Yeye ndiye anatupa sisi nafasi ya kuweza kujukumika. Anatupeana jukumu. Jukumu. Haleluya. Na tunapomheshimu Mungu na cheo chake. Na unaona hapo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 kule mstari wa 6 unapata Yohana na Petro wakitembea kwa heshima wakati ya ibada ya saa 9 ya maombi, wakampata mwanaume aliyezaliwa kiwete akiwa anaombana kwenye barabara ama kwenye mlango wa hekalu. Walipoingia wakainuka, yule jamaa akamuinukia, akataka kuomba apewe pesa. Alipoangalia Yohana na Petro wakamkazia macho, wakamwambia kwamba ututazame sisi. Bwana asifiwe. Kuliko atazame pesa, akamwambia yule kiwete, ututazame sisi. Wakasema hatuna pesa, hatuna chochote, kile ambaye tulicho nacho ndio tutakupa. Na akamwambia kwa jina la nani? La Yesu wa Nazareti. Hii jina ilitumika baada ya Yesu kwenda, wao watu wakabakia wakifundisha neno, na siku hiyo jina la Yesu akapata heshima. Wakamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareti, inuka. Hiyo ndio ilifanya kazi hapo. Ndio maana tunaambiwa ubatizo kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Hiyo jina anapata nafasi wakati watu wanaheshimu. Wakati mbele kwa Yesu Kristo. Wakati kuliko vile Yesu atonge mjini ili mbele mbele ya mtoto anamtii Kristo ambaye unabeba. Bwana asifiwe. Unaambia inuka, akainuka. Lakini ukiangalia mpaka mstari wa 8 inasema yule jamaa akatiwa nguvu miguu zake, akaanza kutembea pale ndani ya hekalu, na tena akiwa anarukaruka akisifu Mungu, akirukaruka. Haleluya. Akisifu Mungu akirukaruka, na watu wengi wakashangaa wakasema, hii jamaa ambaye tumemwacha pale mlangoni, yameingia hapa akiwa anasifu. Ikawa inawafuata, wanawafuata, wanaenda mpaka kwa kijiji, na mpaka watu wakaweza kuona wale ambao wamebatizwa na Roho Mtakatifu na ile mafuta. Haleluya. Wakahubiri kwa ujasiri, wakatiwa gerezani na wakahubiri kwa ujasiri. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu, ni vizuri uwajibikie nafasi hii. Hakuna nafasi nyingine. Hii ndio mlango yetu ya kupata kibali kwa Mungu, ili ufanyike mfuasi kamili ya Kristo, ufanyika mtu mkamilifu ya Kristo. Kamilika katika jambo hili. Bwana asifiwe. Wakati fulani kabla sijabatizwa, mimi nilikuwa nimebatizwa batizo kama mbili kitambo, lakini ubatizo mwingine nilipokea nilikuwa mtoto, kwa sababu wazazi walikuwa wakihudumu katika kanisa la ACK. Hiyo ndio ilikuwa karibu na kijiji chetu, tukabatizwa hapo. Kwanza nakumbuka niliitwa nikiwa kwa mbuzi, kwa nachunga mbuzi huko, na hata sikuwa na nguo, nikaitwa. Ilikuwa nafaa ile nguo kidogo, watoto wa zamani hawakuwa na suruali huko chini. Nikaitwa, kujeni, kujeni, kujeni. Padri amekuja. Sasa tukawekwa pale, tukabatizwa. Tulipobatizwa tukaambiwa, endeni, endeni kwa mbuzi, endeni kwa mbuzi. Tukakimbia.
Huko muda hiyo yote. Baadaye tukahama tena katika hilo eneo, tukaenda kwa eneo lingine, tukawa pale. Lakini sasa mambo tena ikabadilika tofauti. Tulikuwa tunaishi kanisa la Katoliki ilikuwa hapo. Nashukuru sana wale makatekisi walikuwa wanafunza watu, wanafundisha watu dini smart sana, wanafundisha kuhusu batizo hiyo, na baada ya kubatiza hapo, kabla hujabatizwa, wanakufundisha dini na baadaye wana misa na ile katekisimu ambayo wanafunza kwamba ni lazima uelewe kuna vitu nyingi katika katekisimu ambayo alikuwa anafunza. Kitu cha kwanza wanapokuja wakae kwa ile kikundi ya watu, wanasema kwamba Mungu ametuweka duniani tufanye nini? Naona hapo maono yenu duniani ni nini? Hata wewe unaona na una maono, utakaa tu wewe umechanganyikiwa. Ni lazima uokoke na uwe na maono kwa huyo Mungu. Na hapo nikafundisha tena dini, naye ukabatizwa, kabatizwa tena hapo. Sasa niseme batizo haikuwa imebadilika, hiyo tu. Kabatizwa tukaendelea naye tukashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumepata ufunuo fulani. Lakini tulipofika tena mahali, kama ingekuwa na watu ambao wako hapa tulikuwa tunaishi nao kutoka utotoni, wanatujua vyema. Kwa hiyo ubatizo yote hatujasalia Mungu matunda inayopasa toba. Hakuna mahali ambayo hatujazunguka hapa, piga watu risasi, kufanya nini, kuiba, kunywa chang'aa hapa, pigana vita hapa, fanya nini, fanya vurugu. Na tunaingia kwa kwaya, tunaambia watu awe serious. Very serious. Kesho umerudi ya magitaa, utaanza kuona magitaa nini kwa kwaya zetu. Kwaya kwanza hapo zile labda ya ndugu ndani. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu tu kuwa nimetubu dhambi hiyo, hiyo dhambi ikanipeleka ikataka kunizalia mauti, ikanipeleka mpaka kwa shida. Alafu nilipofika kwa shida ndio niligundua kwamba ilikuwa imebakia sehemu hii na shida yangu imetokana na hii, na nikaokolewa na Kristo Yesu. Wakati mtu alipokuja akahubiri nikiwa mahali pa dhiki, nilikuwa na huzuni kubwa sana. Hii mtu akakuja akahubiri tu akasimama, tunalala ndani ya blanketi. Akasema, "Kuna mtu hapa, kuna mtu hapa. Kuna mtu hapa ambaye maisha yake inaenda kuisha. Inaenda kufa. Kuna mtu anakufa hapa." Sasa nikasikia tena mtu ananiamsha. Nikafunua tu blanketi hiyo nikaona jamaa anaongea mpaka huko. Na tunaona saa nyingine mhubiri ambaye anahubiri akifundisha mpaka huko. Haya tena kuja mtu hapa anaangalia watu. Mimi tu nimeanza kuinua kichwa, halafu hii jamaa naye akakuja kuja karibu hapo. Kabla hajamaliza hiyo, mimi niliondoka nikakuja kupiga magoti yangu nikasema, Mungu ndio huyu anataka wa maneno. Bwana asifiwe. Nikatubu. Akanipatia agizo. Wakasema kama umeokolewa na Kristo, tangia leo ungana na Kristo katika toba na uzalie Kristo katika maisha yako matunda yanayopasa toba uliotubu, na uenende katika hiyo unyofu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unyofu ni kuishi katika maisha ya wokovu kamili. Ndio unapata Mungu alizungumzia Ibrahimu pale alipokuwa na miaka 99 aliposema kwamba Abrahamu, mimi ni Mwenyezi Mungu. Utapata ile neno pale katika 17, Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Akasema Ibrahimu, mimi Mwenyezi Mungu iliyokutokea. Sasa tangia leo tembea ukiwa kamili. Kamili au mwaminifu. Tembea kwa uaminifu mbele yangu. Tembea kwa nini? Kwa uaminifu, ukamilifu. Yaani mtu ambaye anayesawazisha njia zake na mapito zake katika Kristo. Uishi katika kamili, utaona Mungu kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Utaona Mungu katika maisha yako. Hiyo ndio sehemu tunataka tuishi na Kristo kwa ukamili na kuweza kufanya watu wanafunzi, ukiwa mwenyewe umefanyika nini?
Mwanafunzi wa Kristo, yaani mfuasi wa Kristo, ameingiliana na Kristo kwa hii ya kutimiza jambo hili. Ni lazima mauti wakuache. Dhambi yote ambayo iko kinyume na Mungu, yote inaitwa mauti. Itakuletea tu shida kama vile ilikuwa inaletea. Hata ukiimba kwaya namna gani, hata ukiwa unahubiri namna gani, hata ukiwa wewe ni mtu wa aina gani, lakini wewe hujatubu sawa sawa, hiyo dhambi tu itakuletea shida.
Amen.
Itakuletea shida. Ni lazima uishi kamilifu, uishi maisha ya utakatifu, uishi maisha ya kumcha Mungu, funga na kuomba, hubiri neno la Mungu, jifunza kuishi na watu mzuri kama mtu mtakatifu ya Mungu, jifunza ukarimu ya Mungu pamoja na watu, ili wale wengine wasiojua Mungu ushiriki nao neno la Kristo, ili hata wao waweze kuona nuru ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Na uzima iliyoko ndani yako.
Amen.
Kwa hivyo shetani hatapata nafasi katika sehemu ya maisha yetu. Hii ndio njia ya kutengana na yeye. Mtu aliyetengana na shetani, majaribu aweze akamfuata kila wakati. Kama utapata majaribu, ni ile ambaye Mungu ndiye ametuma ili wewe uwezeshwe kutembea kwa uaminifu, ukamilike. Kuna majaribu yanakuja ili kuimarisha mtu wa Mungu. Lakini kuna wengine wanakimbia kwa hiyo majaribu, alafu wanaenda wanaanguka. Lakini ule mjaribu anapoona hivyo, anaona oh, hii jamaa kumbe hata kwa Mungu hapo anasimama imara. Mungu anaona. Hey, ishi kwa ukamilifu, ishi na familia yako mzuri, ishi na watoto wako mzuri, ishi na marafiki yako mzuri, uishi na Kristo sawa sawa. Haleluya. Na Mungu wa amani utaona baraka yake. Utaona baraka. Tunapomtii Mungu, utakatifu, uaminifu, hata kwa hali yetu ya mwili zetu tuzae matunda, sio kwa ile hali ambayo Mungu hajaruhusu katika maisha yetu tufanye. Haleluya. Na Mungu atakuwa baraka kwetu. Kwa hivyo ningependa tu kufikisha mahali pale ili Mungu wetu aweze kutuongoza, kwa sababu hatutaenda mbali, tutafikisha hapo. Ningependa tu kuambia kwamba kama uko hapa na pengine ulikuwa hujabatizwa kitambo na ulikuwa tu unakaa pale, ni vizuri hata ufanye uamuzi kwa maisha yako. Kuna kitu kama meza ya Bwana, kuna watu fulani wanasema sisi wenyewe hatutapokea. Kuna wakati mimi nilikuwa nakataa kula mkate ya Bwana. Kwa sababu gani? Nilikuwa najijua. Lakini kumbe mtu anapoungana na Kristo Yesu amefanyika kiumbe mpya, na yeye saa hiyo amefanyika mtu wa kiumbe mpya, na Mungu anampatia mwongozo kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hivyo vitu pia kapron kinaka gogo, tunapoenenda pale kwa ubatizo, tutabatizwa na tutashukuru Mungu. Haleluya. Ningependa tu tusimame kwa Mungu wetu kwa sababu ya muda. Kuna jamaa alikuwa na Mwethiopia aliyekutana na mtumishi wa Mungu Filipo akihubiri Injili, lakini yeye alikuwa anaenda kuabudu Mungu Yerusalem na akitoka Ethiopia. Lakini walipokutana kwa barabara wakisoma kile kitabu cha ya Isaya na Yona nani Filipo akawa sasa anazungumza na yeye, yeye akiwa juu ya farasi yake, wakitembea wakisafiri kwa pamoja. Yeye anasoma maandiko na aelewi, na yeye anaenda kwa misa, anaenda kwa ibada, anasoma Biblia na aelewi. Na Filipo akamuuliza, je, wewe unaelewa hiyo maandiko yenye unasoma? Wakasema nitaonyeshwa na nani ili niweze kuelewa? Unaona? Unifafanuliwe. Wakafafanuliwa. Anasoma hiyo, anasema alikuwa anapelekwa machinjoni kama kondoo, anayepelekwa wapi? Kuchinjwa. Akasoma pale, kumbe jamaa amesoma kwa wokovu, anakuwa anapita. Anapita. Wakati anaeleweshwa hapo, anasema hiyo neno ambayo inahubiriwa hapo ni habari ya Yesu. Hata kina Isaya alikuwa ananena wapi? Hapo. Au unaenda bila ubatizo. Akasema kama sasa umeelewa, tafanya nini? Akasema nini sasa inanikataza mimi hapa kubatizwa? Akasema sasa maji iko hapa. Nini inanikataza hapa nisibatizwe? Sasa unaona? Filipo akamwambia Ukiamini kwa moyo yako yote utafanya nini? Utabatizwa. Akasema naamini. Jamaa akabatizwa hapo, na hapo hata mhubiri hakuonekana, akapelekwa na Roho Mtakatifu ambaye tunabatizwa naye. Ibro akapona. Filipo hakuonekana tena, lakini Biblia inasema akaonekana tena kwingine mahali inaitwa Azoto, akifundisha huko. Huyu mtu pia hakumuona tena. Bwana asifiwe. Tuna mamlaka kwa hii Kristo. Tuna nguvu kwa huyu mwana wa Mungu. Tuna uwezo kwa huyu mwana wa Mungu. Tunaposimama tumtumikie, tumtii na tutembee kwa ile ukweli na uaminifu, yeye ataonekana kwa maisha yetu. Maisha yako haitabakia hivyo. Bwana asifiwe. Laana zote, dhambi zote, kisirani zote itabakia pale. Wewe ukitembea kwa unyofu, maisha yako ndio itakuwa sawa. Haleluya. Kwa hivyo ningependa tu kulete mchungaji Lomwa watuongoze hapa ili tunapoelekea atupatie mwongozo, na dhaki mwanatamari tuombe ili tuweze kuenda mbele za Bwana. Wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, Mungu Mwokozi unayetawala, tunakushukuru, tunasema asante. Tangia asubuhi umekuwa pamoja nasi, kutoka Mungu utuite, hakuna siku umetuaibisha. Wewe umetembea pamoja nasi kwa uaminifu wako, hata kama wanadamu hawajakuwa uaminifu mbele zako. Sisi kila wakati tunaasi mbele zako, hata tunapotenda kuenda kuhubiri neno lako, hakuna ile kutii ndani mwetu. Tunakuomba msamaha ukaweze kutusamehe na ututakase. Nafasi hii ambayo iko mbele wetu na kabidhi mikononi mwako. Kila mmoja aliyosikia neno lako, wacha hiyo neno ikaweza kumpa mwelekeo, ikampatie mwongozo, ili tuweze kuelekea pale mtoni, ili Bwana tuweze kushukuru na pamoja tukifanya ubatizo na utukufu wako ikawa pamoja nasi. Tunasema asante kwa sababu Mungu umetuinulia mwana ambaye inayokupendeza. Nasi siku ya leo Mungu katupe kibali uweze kukupendeza kama watoto wako, kwa sababu wewe ni Mungu. Tupe roho ya utii, tupe roho ya kuokoka kabisa na kusimama kwenye mapenzi wako. Nasi tutakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu naomba tukiamini.